Na kufanya kazi kama mhadhiri wa maswala ya uchumi kabla ya kwenda kuwa rais ili aweze kufanikiwa katika kuboresha uchumi wa taifa.
Dada Agnes, jinsi nilivyokuwa naeleza ni kwamba kando na masomo yake katika masuala ya uchumi, sio kama unanipata dada Agnes?
Nakupata? Nakupata.
Asante. Vile nilivyokuwa naeleza ni kwamba kando na masomo yake na masuala ya uchumi, kuna jambo la pili ambalo ni la muhimu sana ambalo lilimsaidia yeye kuwa kiongozi bora na rais mzuri ambaye amesifika na wengi wanamwenzi, kwamba alikuwa na ile inaitwa busara, wisdom, katika mambo yake yote ya uongozi. Ukiangalia, ukisikiza vile ambavyo wale walifanya kazi karibu na yeye, walikuwa ni mtu ambaye sana huku unapeleka tu mambo na iwe ni hivyo. Alikuwa anauliza maswali, alikuwa anatazama watu wa chini, alikuwa na utu, alikuwa na ile nia ya kwamba yeye angependa kuona Wakenya haswa wale walio chini wapate faida ya hayo kuendelea kwa uchumi na mambo yote ya serikali. Kwa hivyo kando na kwamba miundo msingi ile tulipata ni kwa sababu alikuwa kweli ni msomi katika masuala ya uchumi, lakini pia alikuwa na hiyo discipline, alikuwa na uongozi bora, alikuwa ni mtu ambaye anaangalia watu wengine wakifanya kazi karibu na yeye kama watu na anawapatia nafasi. Nadhani kwamba ukiangalia hata wale mawaziri na makatibu ambao alikuwa anateua kumsaidia kufanya kazi, wote ni watu ambao walikuwa pia wameelewa kazi yao. Hatujaona yule kiongozi unaweza sema mmoja aliteuliwa ambaye hakuwa na busara ama hakuwa na elimu tosha ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo ni mtu ambaye kweli kando na masomo yake alijaribu kuwa na ile leadership, aliamini kwamba nchi inaweza badilika na akaendesha nchi kuelekea mwelekeo wa kusaidia nchi kuendelea mbele.
Asante sana Dennis kwa hilo. Bado tukisalia katika swala la elimu yake, hatua hiyo inadhihirisha nini kuhusiana na kiwango ama aina ya viongozi ambao tumekuwa tukiwachagua na pamoja na wale ambao wataweza kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao?
Ni muhimu tukubali kwamba elimu na ile exposure mtu ako nayo inamsaidia kuwa kiongozi mzuri ama kiongozi mbaya, kwa sababu kama una elimu ya kitu fulani itakuwa ni vigumu kuelewa nini kinachoendelea, itakuwa ni vigumu hata wewe mwenyewe kukosoa yale maneno utaelezwa na wasaidizi wako na wengine ambao wanakusaidia kufanya kazi. Kwa hivyo ni muhimu sana Wakenya kuangalia kwamba wale viongozi wanachagua kweli wana elimu ya kutosha kuweza kufanya ile kazi ambayo wanaweza kupewa kufanya na wananchi. Iwapo hawana uwezo, basi ni vizuri Wakenya waangalie mfano. Tumekuwa na marais wengi, tumekuwa na viongozi wengine, tumeona hata viongozi ambao elimu yao ni tata, haieleweki vizuri ni nini walisomea ama elimu yao imefika kiwango kipi, na tumeona jinsi ambavyo kazi imeendelea. Kwa hivyo Wakenya tunaenda uchaguzi, waamue kama wangependa kuendelea mbele ama kubaki kule waliko ama kurudi hata nyuma zaidi, iwapo wataangalia masuala ya elimu katika viongozi ambao watachagua.
Asante sana. Nikirejea kwako John, hili swala la elimu linaonekana ni muhimu sana katika swala la uongozi, lakini utapata bado kuna baadhi ya viongozi ambao wanaonekana kuwa ni wasomi, lakini wananchi ambao waliwachagua katika maeneo ambayo wanahudumu bado utapata wana eti eti, wana maswali mengi, hawajaridhika na kiwango cha uongozi ambao wamepata kutoka kwa viongozi hao, licha kwamba wana elimu ambayo inaonekana ni nzuri na inafaa na ni bora. Mbona itakuwaje pia kuna wale ambao wana elimu lakini utendakazi wao hauridhishi?
Asante sana. Unapata kwamba elimu sio ndio kila kitu. Elimu ni muhimu sana kwa kiongozi, lakini sio kwamba ndio kila kitu. Baada ya elimu tunahitaji busara. Rais mstaafu mwendazake Mwai Kibaki anajulikana kwa ile busara aliyokuwa nayo. Yaani aliweza kushikanisha elimu ile ambayo alikuwa nayo pamoja na busara, hivi kwamba akaweza kustawi hii nchi Tukafika mahali ambapo tulifika na tukasema kwamba uongozi wake ulikuwa uongozi thabiti. Unapata kwamba leo hii ndio viongozi, kuna baadhi ya wale ambao wanaonekana wamesoma, lakini wale watu wamewachagua wanalia. Kwa nini wanalia? Wanalia kwa sababu yale masomo hayaonekani. Ule usaidizi ungetoka kwa masomo hauonekani ufikie wananchi, kwa maana viongozi hawa wamekosa nidhamu, discipline, wamekosa nidhamu, wamekosa busara. Unapata kwamba kiongozi hana mzigo wa Kenya ama hana mzigo wa Mkenya kawaida, ana mzigo wake mwenyewe. Anaingia pale kusema wacha nijitafutie, ni wakati wetu, ni wakati wangu, ni wakati wetu, ubinafsi ule.
Ana ubinafsi.
Unapata kwamba hata ukiwa na masomo na una ubinafsi hauwezi ukamfaidi yule mtu wa constituency ama yule aliyekuchagua ama yule aliyekuweka pale ama wale ambao wanakuhitaji. Kwa hivyo kadri ya masomo ama kando ya masomo tutahitaji busara, tutahitaji watu ambao hawajipendi, hawana ubinafsi, watu ambao wamebeba mzigo wa Mkenya wa kawaida kama mzigo wao. Wanatamani kuona Mkenya wa kawaida amenawiri, amesonga mbele, amepata lishe, amepata kazi, amepata ajira, watoto wamesoma, watu ambao wanaweza kujistawi. Hiyo ndio kitu muhimu. Lakini tukisema tu masomo kuishi, masomo tosha, utapata kwamba masomo bila mambo haya, bila maadili kamili ni bure. Maana mtu ataingia pale ndio na masomo, lakini ameingia pale kujitetea mambo yake kwa binafsi. Na ndio kwa sababu unapata Wakenya wengi leo hii wanalia. Hawalii kwamba viongozi wao wana masomo, lakini wanalia kwa maana viongozi wao licha kuwa na masomo hawajabeba ule mzigo wao na kusema kwamba niko hapa kwa ajili ya mwananchi wa kawaida, niko hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha ya wale walionichagua.
Dennis, bado nikirejea kwako kabla ya kuweza kuchukua pumziko fupi, mwananchi ataweza kumfahamu vipi kwamba huyu kiongozi ambaye nitamchagua ana maono ya kuweza kutusaidia sisi badala ya kujinufaisha yeye mwenyewe? Kwa sababu utawapata wengine kabla ya kuweza kuchaguliwa watu hawamfahamu vizuri, kwa sababu picha ambayo amekuwa akiitoa pale nje ni ya kuonyesha kwamba yeye anaweza kuwa ni kiongozi ambaye ataweza kubeba msalaba wa wananchi wote na kuweza kuwasaidia na kuwaletea maendeleo. Wananchi waweza kumtambua vipi kiongozi ambaye ataweza kuwasaidia?
Nadhani ni vigumu sana kujua ni yupi yule ataweza kukusaidia akishakuwa amechaguliwa ama hawezi kukusaidia kama mwananchi. Lakini kilicho cha maana ni kwamba lazima wananchi wenyewe waangalie kwa undani sana maisha na jinsi ambavyo mgombea kiti chochote amekuwa akiishi. Wapekue katika historia zote, waangalie jinsi alivyokuwa anaishi akiwa wakati hakuwa anafikiria kwamba atatafuta uongozi. Kwa sababu tukisema kwamba tufuatilie sheria, sheria tuko nazo, ukiniuliza dada Agnes, kwamba ni hafifu. Zinaweka tu taratibu za kusema kwamba umefuatilia taratibu fulani, umepata clearances hii na ile, ili uweze kuonekana kama hauna masuala ya corruption na umekuwa utagombea kiti. Lakini ukiangalia hizo clearances ni zile ambazo ni procedural. Si rahisi upate yule, hata wale viongozi ambao tunajua huyu kweli hajawahi shikwa kama mwizi, lakini tunamjua ni mwizi, ama huyu ni kiongozi, ama ni mtu ambaye ukiangalia maisha yake yote, ukipekua historia yake, kweli ni mtu ana ubinafsi. Ukiangalia hata majirani hawana nafasi ya kuingia hata kwake kumsalimia kwa sababu yeye ana ubinafsi sana. Kuna kiongozi mmoja wa Afrika nadhani mmoja alisema kwamba iwapo wewe utaenda kwako kule ujikinge, uweke ile ukuta wa kujikinga na useme kwamba wewe mwenyewe uko sawa, uko na chakula na waje wengine, basi inamaanisha kwamba wewe si kiongozi, kwa sababu wakati wengine watakosa watavunja ule ukuta na waingie ndani kwako, hautakuwa ukosefu vile ulikuwa unafikiria. Nadhani lazima wananchi wote waangalie, wapekue kwa ukweli. Kama mtu ako na makaratasi anasema yeye amesoma, lakini tunajua kwamba yeye kweli hakusoma, aliweza labda kuanguka mtihani akasaidiwa na watu, ama tuangalie hizo story yote. Hiyo mambo ya kudanganya wananchi ina historia mrefu na ni wananchi wenyewe wanajisaidia.
Asante sana Dennis. Mtazamaji, bado tunaendelea na matangazo haya maalum kwenye sehemu yetu ya yanayojiri, na baada ya pumziko fupi, kumbuka mtazamaji, tutaweza kuungana.